Mpenzi mtazamaji, ninapenda nikusalimu tena kwa kujiunga nasi na kuendelea kufuatilia mafunzo yetu ya matumizi sahihi ya mifumo na vifaa vya TEHAMA kupitia kipindi cha Maisha na Teknohama. Leo tujifunze kuhusu mada inayohusu matumizi ya mitandao na internet. Hivi vitu viwili hatuwezi tukavikwepa. Kama tunavyofahamu kwamba kulingana na ukuaji wa miundombinu ya TEHAMA imeweza kukua kwa kiasi kwamba imechochea matokeo chanya katika matumizi ya teknolojia hasa upande wa internet. Kwa takwimu ambazo zipo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kwa mwaka 2013 watumiaji wa mitandao ya internet walikuwa watu milioni 9 nchi nzima. Lakini kwa mwaka 2016 watumiaji waliongezeka mpaka milioni 19. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la milioni 10 ndani ya miaka mitatu tu. Na kufikia Disemba mwaka 2018, mwaka jana, watumiaji wa mitandao hasa ya internet walifikia milioni 23. Kwa hiyo tunapoona kwamba ili ongezeko linakuwa kwa kasi, linakuwa kwa kasi kwa sababu kuna faida ambazo zipo za ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano hasa katika nyanja ya mtandao wa internet. Kuna vitu vitatu vya kujifunza. Haya mafanikio yanatokana na fakta tatu. Fakta ya kwanza ni tunasema ni business process nzima ambayo ipo, sera, control nzima, utungaji wa sheria zilizopo zinazoongoza, zote hizi ni process. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni watu. Hawa watu ndio wenye ujuzi, mindset zao, motivation, training, mafunzo wanayoyapata, yote haya vitu ambavyo elimu wanayoipata ikiwa katika mindset za watu na wakawa wamekubali kupokea mabadiliko hayo, kuna kuwepo na mafanikio. Kwa hiyo watu ni 70% na process ni 20%. Ukijumlisha zote ni 90%. Kwa hiyo 90% inaangukia kwa watu na process nzima iliyopo. Lakini 10% iliyobaki ni teknolojia. Teknolojia ambayo ndio tunazungumza miundombinu, database hizi zilizopo, masuala ya ripoti hizi zilizopo, network, infrastructure zote, miundombinu yote. Hii ni 10% tu. Kwa hiyo 10% haiwezi ikasababisha mifumo isifanikiwe au mifumo isipofanikiwa. Vitu vinavyofanikisha mfumo wowote wa kitehama ufanikiwe ni process iliyopo katika organization na watu waliopo katika taasisi husika. Kwa hiyo imefika sasa ni wakati wa kuelewa na kujifunza namna bora ya kutumia mitandao na internet kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na maisha ya watu wengine. Na katika majira haya ya maendeleo ya TEHAMA, pia wahalifu wanapenda sana kutumia teknolojia. Kwa hiyo wanatumia mwanya huu wa kutokufahamu kwa baadhi ya watu matumizi sahihi ya internet kufanya uhalifu na wakati mwingine kutuletea hasara kubwa. Japokuwa serikali pia inajitahidi sana, imetengeneza sheria za makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kwa ajili tu ya kuweza kudhibiti hao wahalifu ambao wanakuja nao kwa kasi kubwa katika kufanya uhalifu wa kimtandao. Lakini sasa japokuwa uhalifu upo, sisi kama watumiaji wa mifumo ya kielektroniki tuna fursa za kufanya mambo makubwa mazuri sana kupitia mitandao ya internet. Labda nikujuze mambo matatu ambayo kama unatumia mtandao wa internet unapaswa kuyajua, na kama una miss hayo mambo matatu, elewa kwamba hutumii mtandao wa internet ipasavyo. Jambo la kwanza, lazima mtandao utusaidie kuongeza maarifa na kujifunza. Yaani unapotumia mtandao wote wa internet, mtandao wa kijamii, ni lazima ujue kabisa Unajifunza, unapata maarifa. Acha kushabikia kilichoandikwa katika mitandao ya kijamii, jifunze. Jambo la pili, tuangalie namna ya kuongeza thamani kwa watu wengine. Vitu tunavyoposti na kushare vinaongezaje thamani kwa watu wengine? Ukishagundua hilo jambo la pili, ujue kwamba unatumia internet vizuri au unatumia internet vibaya. Jambo la tatu, tuangalie namna ya kutengeneza kipato. Tusiishie tu kuweka vifurushi. Kwa hiyo ukiona mambo matatu, unajifunza, alafu unatafuta unawasaidiaje wenzio kwa vitu ambavyo unaviposti, na la tatu, kama unatengeneza kipato, basi wewe kwa kiasi kikubwa internet ina faida kubwa kwako. Kisha tu kuweka internet unafanya ushabiki, bado wewe ni tunakuweka kwenye kundi la BBC, Born Before Computer, japokuwa umezaliwa ndani ya kizazi cha kompyuta. Unapoona mfumo wowote wa teknolojia ya habari na mawasiliano umefanikiwa, mafanikio yapo katika tunasema mambo matatu makuu. La kwanza ni process, la pili ni watu, na la tatu ni teknolojia. Wengi tumedhani kwamba teknolojia ndio imeleta mafanikio makubwa ya matumizi ya TEHAMA, lakini teknolojia ina 10% tu. Kwa 90% inabaki kwa watu ambao wao wanachukua 70% na process inachukua 20% tu. Process labda inaweza nikasema kwamba ni zile taratibu zilizopo ndani ya taasisi au ndani ya mtu mwenyewe. Maana mtu mwenyewe naye ni taasisi yake binafsi, ubongo wake ukiwa ni ndio tunasema halmashauri kuu ya kwake ambayo inayomuongoza. Kwa hiyo mindset nzima iko katika mtu, lakini zile control na taratibu, sheria zinazotungwa, taratibu ambazo zinadhibiti masuala ya uhalifu, zote hizi ni process. 20%. Ukijumulisha na 70% tutapata 90%. Kwa 90% inaweza ikafanikisha au kutofanikisha kwa uwepo wa mfumo wowote wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Wengi wamedhani kwamba ujio wa teknolojia kwa mfano hivi vifaa unaona kama hizi cable, ujio wa teknolojia ya kompyuta, ujio wa teknolojia kwa mfano local area network, hizo njia zinazopita, ujio wa hizi kompyuta za kisasa, wanadhani ndio mafanikio ya mfumo. Hapana. Tupeane maelekezo, tunafanyaje ili tuweze kuonekana tunatumia mitandao ya internet vizuri. Jambo la kwanza, kusanya taarifa kutoka katika vyanzo sahihi. Sio kila chanzo kinakupa taarifa sahihi. Tathmini utaalamu wa mwandishi. Tathmini hata hivyo viko ambavyo viko unavyorushiwa vinavyosambazwa. Tathmini kabla hujatuma sehemu nyingine, tathmini, angalia, je, ni chanzo kilicho sahihi. Pia jambo la pili, angalia akaunti. Kuwa makini sana. Akaunti mbalimbali zipo ambazo ni akaunti fake. Sio kila kitu unakikubali tu. Wengine wamezisajili akaunti ambazo ni fake. Kwao uangalie, uwe makini. Jambo lingine, usilewe. Unapokuwa katika mtandao wa kijamii, kuna nitakuonyeshea picha moja ambayo inaonyesha mama akichati, afu kwa chini akichati yuko juu ya kochi lake, afu kwa chini kuna mbwa na mtoto wa yule mama. Lakini sasa mbwa ndio anamlea mtoto, afu mama yuko busy akichati. Kwa hiyo inaonyesha huyu mama ni mlevi wa mtandao. Kwa hiyo kuwa makini sana na akaunti, kuwa makini sana na simu zetu. Pale unaporuhusu mtandao wa kijamii ikutawale na kusahau majukumu yako ya kufanya kazi kama baba, kama mama, kama kijana, mtandao ndo unakuongoza badala wewe ndo uongoze. Yaani hizi simu, kuna picha moja nayo niliiona, yaani simu yenyewe ndio ina bakora afu inamuendesha mwenye simu. Kwa hiyo chagua tu mitandao michache ambayo yale mambo matatu, unapata maarifa, unashirikiana na wenzako, pia unaongeza kipato. Kumbuka, punde uwekapo, jambo lingine, punde uwekapo Picha katika mtandao, elewa huna umiliki tena wa hiyo picha. Hata hii video ambayo mimi nimeiposti hapa, kulingana na leseni ya YouTube, nikisha posti sina copyright. Kwa hiyo chochote unachokiposti hakikisha kwamba uelewe kwanza huna haki miliki yako na hakifutiki. Hata ukifuta katika simu yako, ukifuta katika kompyuta yako, itakuwa imefutika kwenye vifaa vyako, lakini kwenye mtandao kipo na kinaweza kikatumika kwa siku yoyote. Huna haki miliki. Sio kila kitu kinawekwa kwenye mtandao. Tujistiri kama tunavyojistiri. Sasa unakuta kuna watu wengine, kwa mfano siku hizi kuna hizi tulijifunza programu huria. Kuna programu ambayo inakuruhusu kupiga simu kwa njia ya video. Unapiga video alafu mtu mwingine yuko utupu. Wewe utajiona kwamba umejistiri na mpenzi wako, lakini yeye kule, hizi simu zetu kuna programu zenyewe kazi yake ni kupiga picha, kusnap, nyingine zina rekodi. Wewe uko utupu, mwenzio kwa upande wa pili anakurekodi. Baadaye unashangaa video yako imezagaa ukiwa mtupu. Wengine hadi ni watumishi wa umma ambao wanawahudumia wananchi, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Alafu baadaye wanakuja kukosana na yule mpenzi wake wa awali. Yule mtu anachofanya ni kukuharibia tu, anakuexpose, anakuweka kwenye mitandao ya kijamii. Utaficha wapi hiyo aibu? Kumbuka una wazazi, una jamii inayokuzunguka, we ni muumini wa kanisa unaheshimika. Unakuwa umeidhalilisha kwanza nchi yako kama ni mtumishi wa umma, unakuwa umedhalilisha familia yako, umedhalilisha watoto wako. Yaani kuna athari kubwa sana katika tusipochukua tahadhari ya kutumia internet kwa usahihi. Unapofungua akaunti yako, hakikisha una neno la siri. Tutakuja tujifunze namna ya kuweka nywila, password, neno la siri ambalo linazingatia vigezo vipi kwa somo linalokuja. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu, utaelewa namna ya kuweka neno la siri. Labda nimalizie kwa neno la Mungu. Kwa Wakristo tufungue katika Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni, yani sisi binadamu, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Mimi ninapozungumzia nazungumzia yeye Yesu ndio mwenye mamlaka ya mbinguni na wapi hapa duniani. Katupatia sisi ili anga ambalo ndio linapitisha masuala ya intaneti, ni mamlaka tumepewa tuweze kuicontrol na kuwafundisha watu wengine. Shetani amependa sana kutumia anga kusambaza kazi zake, lakini hatujaweza kutoa changamoto pia kwa ajili ya kudhibiti hizi kazi za shetani ambazo zinasambaa sana. Je, sisi ni mawakala wa kusambaza taarifa mbaya? Maana tunaposema mamlaka zote zimewekwa na Mwenyezi Mungu, hata nchi yetu na mamlaka yake, tunaamini kwamba inafuata maelekezo ya aliye juu tunayemwamini. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa una dini, tunajua kwamba mamlaka zote zipo kwa mtu ambaye ametuwezesha kuwa hai. Kwa hiyo ninatoa wito tuwe mawakala wa kutangaza habari nzuri zenye nidhamu na zenye tija na mambo yale matatu niliyokuelekeza. Mungu akubariki. Tukutane tena siku nyingine. Asante.